Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Katika lipi ambalo hatuwawezi wasiokuwa Waislamu? Jawabu ni kwamba katika masala mazima ya kutoa, masala mazima ya kutoa mali zetu katika kusukuma gurudumu la dini yetu, katika kupigania dini yetu, hatuko tayari sisi kujitoa kimali katika kupigania dini yetu. Sisi Waislamu, kwanza dini yetu ni dini ya haki kabisa, ndio dini teule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini zote zilizokuwa kinyume na Uislamu ni dini feki kabisa. Lakini cha kushangaza, sisi hatuwawezi na hatuwezi kuwafikia wala kuwapata wasiokuwa Waislamu katika kujenga dini yetu kwa mali zetu kwanza. Na kila mmoja wetu kuanzia wafanyabiashara wakubwa mpaka wadogo wadogo mpaka watu wa kawaida, kila mmoja anajivua katika dhima na katika masulia na katika lawama. Wengi wetu tukisikia Allah anasema piganieni dini yake kwa mali zenu kwanza, kisha nafsi zenu, wengi tunajitoa, tunasema hizi ni aya za matajiri fulani na fulani. Kipi kimewafanya wao wana moyo wa kutoa, sisi hatuna moyo wa kutoa? Sisi ni madhaifu wa imani, sisi ni hatuna yakini, sisi hatuko tayari kupigania dini yetu kwa mali zetu. Wafanyabiashara wangapi wako tayari kuwasaidia wanawake warembo kisa ya urembo wao, uzuri wao? Anakuja mwanamke wa Kiislamu choka mbaya, pangu pakavutia mchuzi na jalbabu yake ofisini au getini, akamtimua akampa buku ikizidi shilingi 5,000, lakini apigiwe na wale mastaa maactress wa Bongo Flava, atamwaga vibaya sana. Unatafuta nini kwake wakati wewe una mke? Ibada ngumu kuliko ibada zote kwa Waislamu wa sasa ni ibada ya kutoa. Huyo ni shetani anakutieni hofu, anawatia hofu juu ya ufakiri. Anakwambia ukitoa ndugu yangu utafilisika. Mambo ya dini ni mengi. Leo mfanya biashara wa Kiislamu ana gari la milioni 400, msikiti wa milioni 30 hajawahi kujenga maisha yake. Kila unachomiliki ukakataa kutoa fi sabilillah, katika njia ya Allah, vitaletwa vyote, umefungwa nazo katika shingo yako. Niambie, shingo itapinda kiasi gani kama siyo kuvunjika? Na tathmini yaonyesha nyinyi Waislamu, kila Allah anapowaongezea riziki ndio mnakuwa vyuma zaidi, na Allah ajua hivyo, na Allah si mjinga, anakuongezea na anajua tabia yako ilivyo, anakuchora na anakutazama tu, na akhera anakusubiri kwa hamu zote. Allah anatoa wito kwa Waislamu wajiepushe na ubakhili, wajitahidi watoe katika vile alivyowaruzuku. Akasema, enyi mlioamini, toweni katika vile tulivyowaruzuku kabla ya kuja siku ambayo hakuna biashara tena ndani yake, hakuna urafiki tena ndani yake, wala hakuna maombezi ndani yake, utetezi wa aina yoyote ile. Wewe Bolton Nut, chuma standadi, bakhili kuliko mabakhili wote, Allah amekupa kisha hutaki kutoa katika njia yake. Unaona maendeleo ya dini yako yanavyosuasua. Misikiti mingapi umeona ina Kujitoa ukafanya walau kwa siri. Kazi yako unaswali katika msikiti, kapeti la miaka zaidi ya 40, ukitoka pale unakwenda mafua. Kwa nini usinunue zulia jipya ukawapelekea na Allah amekupa wewe? Mabakhili, vyuma, mikono ya birika, wenye kuchungulia mali utaziacha kama zilivyo. Allah anakwambia kila ulichokichuma kisha ukawa mzito kukitoa katika njia yake, mali ile italetwa siku ya Kiyama ikiwa imekwisha pashwa katika moto wa Jahannam, imekwisha badilika ikawa sawa na pasi ya moto, tena nyekundu kweli kweli. Utapigwa nayo pasi wapi? Paji la uso. Kwa nini? Kwa sababu akikujia mtu na jambo la kheri unakunja uso. Kashakuja mapema na kanzu yake ile kwenye kamera. Masheha wa hawaji ila wakiwa na mambo yao. Unaanza kukunja uso, uso wa kazi ule unaanza kupigwa pasi kwa mali yako ndani ya moto wa Jahannam. Kama hilo halitoshi ubavu wako, maana yake umemsikiliza kisha ukampuuza, ukampa ubavu, kisha mgongo ambao umempa na ukajiondokea, mgongo wako utapigwa pasi na kunyoshwa. Qur'ani hiyo si maneno yangu babu. At-Tauba 34-35. Leo tukifanya tuharambe, Waislam kulia, wasiokuwa Waislam kushoto, nani atachangia pesa nyingi? Watatupiga bao la kisigino. Na ndio maana nikasema leo kwenye hili hatuwapati wasiokuwa Waislamu, hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Nini tatizo? Hatuna imani, hatuna yakini, tunaipenda sana dunia kuliko akhera. Tunadhani mali tutazikwa nazo. Utaziacha babu, watoto wako watampaka watarogana kutokana na kile ulichowaachia. Msikilize Bwana Mtume Muhammad, mawili katu hayawezi kukutana katika moyo wa Muislamu. Imani na ubakhili haviwezi kukutana katika moyo wa mtu Muislamu. Lazima moja litoweke, na kwa bahati mbaya lililotoweka ni imani. Ubakhili ukabakia kwetu. Jepusheni na ubakhili, fa innama ahlaka man kana qablakum, kwani ubakhili umepata kuwaangamiza na kuwateketeza waliokuwa kabla yenu. Upande wa pili hawatucheki, wanatucheka kwamba wajamaa, kwa lugha nyepesi ya Kizaramo, nani kawaroga? Mbona misikiti yao ina hali mbaya, shule zao zina hali mbaya, madrasa zao zina hali mbaya, watu wao wana hali mbaya, zaka zao wanazipeleka wapi? Mbona hawaendelezi dini yao? Mbona hawafanyi maendeleo makubwa katika dini? Tunachekwa. Na ndio maana nimekuja na khutba ya pili inayosema Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Badilikeni, isaidieni dini yenu. Kila mmoja wetu atakuja kusimamishwa katika mahakama kuu ya Allah Jalla fi ula.
Kishki TV, nuru ya dini yako.